Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mandonga Mtukazi tayari ameshafanya yake. Mzee hongera.
Bwana fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Natamani kwako kwa upande wako uzungumzie hichi ambacho kimetokea hapa kwenye jukwaa la Makongorosi Chunya.
Aya bwana, cha kwanza kwa mimi Karim Mandonga Mtukazi, mimi imeniuma kupita uwezo. Kwa sababu yale niliyopanga hayajatimia. Kwa sababu Shabani kaonewa, inatakiwa mimi nimuonee tu. Zamani aliponikuta, nilikuta toka kama maisha yangu ya shida naingia kwenye mchezo wa boxing. Sasa hivi amenikuta niko imara na naitangaza dunia, naitangaza taifa la Tanzania kwa bidii sana. Kwa hiyo Shabani kaonewa, mimi kumuonea ni lazima tu. Yaani atake asitake, hii kazi bado inaendelea. Kwa sababu kama leo siwezi kutoa sababu kubwa kwa mapromota wetu. Kama nikimwongelea promota Mbasha, ni promota mpambana kutetea pambano hapa, yaani tukieleza promota Zugo wamepambana kwa bidii zote na tumeweza kufika Makongorosi na fight leo imeonekana. Lakini bado pia namshukuru Mwenyezi Mungu, katika lingi tuliochezea sio lingi imara, ni lingi ambayo ina slide sana, inateleza. Kwa hiyo kwa bondia kulalamika kwa sababu ya ulingo, sawa, umewashusha wadhamini, sio la kulalamika, ila nawaomba wadhamini Mungu awape moyo, awazidishie heri na uhai, ili fight hii irudiwe muda wote na wakati wowote. Shabani kaoneka, ndio maana nikambadilisha shira. Shabani kaonewa. In the fight hamna ngumi alonipiga mimi nikakaa chini. Hapa nimeanguka, makosa yanajulikana, refa kaona mwenyewe. So ushenzi kwa wapi? Ndio maana refa alikuwa hana maamuzi ya kunihesabia, kwa sababu alikuwa anaona. Na nafikia wakati hii kona tuliosimama mimi na wewe nilikuwa nahitajika sana, Mandonga usifike kona hiyo. Hasa kwa sababu sheria ya ringi ina pembe nne. Bondia lazima atembee katika ringi zote, kona zote nne. Bondia lazima atembee katika ulingo peke yake. Kuna max za kutembea kwenye ringi tu, ukaonyesha burudani kwa watu, wakaona kwamba ukae sehemu moja. Light ukaa sehemu moja, mtapigana mwisho mnakumbatiana. From nowhere kwamba hamwezi kupigana. Kwa hiyo bondia lazima utembee ili uonyeshe burudani katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo nachomwambia Shabani kaonewa, ajue kabisa moyo wangu hujalizika na mabosi wangu wengi wanasikilizia huko, kama Lobby One Farmers, nikimwongelea bosi Mbasha, nikimwongelea bosi Steve Moglini, wadhamini wangu wako wengi wamekaa wananiangalia. Nikimwangalia mdhamini Bwana Mbasha amepambana kumtoa Mandonga Dar es Salaam, kumsafirisha mpaka anafika Makongorosi. Moyo unaniuma kwa kiasi kikubwa sana. Sijui hata dadangu Doki nitamhadisia nini kwenye mchezo wa leo. Yaani roho inaniuma. Shabani kaonewa, amepitia mlango wa dirishani kwa nini? Hii ni mwiko, atakiwi tena kwa mara nyingine. Namshukuru bosi wangu Dick Sound Molu, alitengenezea gari yangu kwa haraka zaidi, akaniletea kwa haraka, nikaja nayo Makongorosi Chunya. Namshukuru sana Mr. Shua. Mr. Shua Boy amenipambania kwa uwezo wote. Namshukuru sana Poso Posoa kwa Mungu madogo. Ni watu ambao wamenipambania. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa kwa kampuni ya madini. Sawa bwana. Naishukuru sana ya Makongorosi hapa Chunya. Namshukuru sana kampuni ambayo ya security iliyokuwepo hapa Chunya kwa usalama wa sisi wana mali zetu, tumpambana salama salimini. Ila mwambie Shabani kaonewa. Hiki kipigo bado kinamhusu na nitaendelea kumtafuta sana kwa sababu mapromota wamesikia kilio cha Mandonga. Matokeo yake yalizika nayo. Hata kama sasa hivi tupigane tena hapa hapa.
Hata sasa hivi
Hata nje ya ulingo tupigane tena. Shabani kaoneka, nampitia kama kipanga ili akamilike. Shabani kaonewa. Yeah.
palasu palasu hatujaiona hapa na tulisikia muda mrefu. Sagula sagula.
Leo ilikuwa ngumi ya kigeni. Ni ngumi ilikuwa sagula sagula. Ile sagula sagula ilikutana na changamoto kidogo katika mchezo. Siwezi kuilaumu. Ndio maana nikasema hivi, Shabani kaonewa hata nje ya ulingo hapo. Chap nampitia kama kipanga ili aelewe maana sagula sagula bado inafanya kazi. Inachagua chagua, mauchafu inaweka pembeni, mali inaweka hapa. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na washukuru mapromota kwa kutuleta leo Makongorosi hapa.
Nashukuru kwa muda wako mzee.
Ya, asante sana, nashukuru kwa hilo.
Shabani Kaoneka hapa Chunya Makongorosi. Pambano limemalizika tayari, tumeshaona mpambano jinsi ulivyo na imetoka suluhu. Ndugu yangu Shabani Kaoneka, haya matokeo umeridhika nayo?
Matokeo wanapanga majaji. Mimi nimecheza kulingana na uwezo wangu. Majaji wameona ni draw, siwezi kuwapinga.
Nini kilichosababisha raundi hii ambayo tulisema ni usiku wa kisasi, tumeshindwa kulipa kile kisasi au kuendeleza kwa historia?
Unajua bondia anapokuwa anaomba revenge lazima awe amejipanga. Mandonga labda kazingatia makosa yake, ndio maana akatoa draw. Lakini mimi nafikiri wengi walioona wanajua kipi kimefanyika.
Tumeona kuna raundi ambazo Mandonga ameanguka, tukategemea labda unaweza ukamaliza round, lakini bado tukaona kama mnazidi kuleana. Nikawa najiuliza vipi, pulling imekata kwa upande wako ama ndo fair play ulikuwa unaitengeneza?
No, unajua mimi huku Makongorosi hawajawahi kuniona nikicheza live. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa nacheza live sio kwenye TV. Kwa hiyo nikasema ngoja nionyeshe nilicho nacho. Ndio maana sikutaka kumpiga kelele ndugu yangu. Umeona, lakini pia nikwambie tu mimi huku ni mwenyeji. Unajua mgeni anapokuja nyumbani kwako atakuwa mfariji. Kwa hiyo nilimfariji bwana Mandonga.
Huoni kama una deni na mashabiki zako?
Mashabiki wakifuatilia kihalali wanajua mechi hii nani kashinda. Lakini kwa sababu majaji wamesema ni draw, basi na appreciate ni draw.
Kwa nafasi yako, kwako wewe binafsi, hii draw umekubaliana nayo?
Kwa sababu majaji wameamua na kubaliana nayo.
Tuko sawa?
Yeah.
Labda next kuna pambano jingine ambalo tutaliona kati yao na Mandonga.
Nakaribisha mapromota kama wako tayari, turudiane, unaweza tukafanya kazi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.